Subscribe Mwananchi Digital.
Mimi nimemfahamu Mr. Shamte kwa zaidi ya miaka 10. Muda wote huo alikuwa kwenye bodi ya TPSF. Nipende kwamba huyu mtu ni mtu ambaye ana upendo wa ajabu sana, mtu ambaye hapendi makuu kabisa. Mimi nakumbuka baada ya mwenyekiti Mengi kuondoka madarakani, alipokuja yeye kama mwenyekiti wa TPSF, tulikuwa siku moja tunahangaika kumtafutia usafiri wa ndege, tukawa tunashindwa tumekosa kupata tiketi ya ndege ya daraja lile la business, wanaita business class. Akasema mimi sipandagi ile daraja, mimi naendaga na daraja lile la uchumi lile la economy class. Yaani hiyo inakuonyesha ni mtu ambaye alikuwa ni mtu wa chini, alikuwa anajishusha kabisa, kwamba yeye alikuwa hataki kuwa makuu, hata kama ni mwenyekiti wa TPSF yeye anaweza akasafiri kwa daraja lolote, kwa gari yoyote ile, mradi afike aende akazungumza anachotakiwa kuzungumza. Kwa hiyo mimi nipende tu kusema ni mtu kwa kweli wa watu, ni mtu na sisi tulikuwa tunamwambia kwa hali ulionayo, kwa nini usiingie siasa? Kwa sababu unapenda kuhudumia watu, unapenda kuwasaidia watu, hupendi kumkemea mtu. Sasa kwa nini usiingie basi kwenye siasa ili wahudumie watu wengi zaidi? Akasema hapana, siasa sitaki, huku nilipo nitaweza kusaidia. Kitu ambacho mimi nasema nitamkumbuka sana kwamba mzee ni mchango wake mkubwa katika maendeleo ya sekta binafsi Tanzania. Na mnakumbuka kwamba watu ambao kwenye bodi ya TPSF ya wakurugenzi hawalipi chochote kile, wanajitolea, lakini mzee amejitolea kwa muda mrefu sana, kwa zaidi ya miaka 10 amekuwa kwenye hiyo bodi na alikuwa halipi chochote, lakini alikuwa anaona tu ni furaha yeye kutoa mchango ili tuweze kuwa na mazingira mazuri ya biashara nchini, mazingira mazuri ya uwekezaji, ili tuweze kutengeneza ajira nyingi za Watanzania, tuweze kuchangia katika pato la serikali kupitia kodi. Hiyo ndio ilikuwa inaleta ile neema ya nchi, kwa sababu neema ya nchi inakuja kwa serikali ikiweza kupata hela ikatoa huduma za elimu, za afya kila mahali, miundombinu, lakini huku sisi tukatengeneza ajira kwa ajili ya Watanzania. Ndicho alichokuwa anataka kuona, na anafariki akiwa ameacha ajenda moja kubwa sana mezani kwake, ajenda ya kuwa na sera ya maendeleo ya sekta binafsi hapa Tanzania. Ameipigania hiyo kwa muda mrefu, lakini bahati mbaya haijaweza kufanikiwa wakati wewe akiwa uhai wake. Kwa hiyo mimi napenda hizi waliobaki, mimi na washauri waliobaki, hasa bodi yetu iliyobaki iendeleze hicho ambacho amekiacha cha kutaka kuwa na hiyo sera ambayo ndio itakuwa dira ya kuendesha sekta binafsi hapa Tanzania. Mimi nipende tu kusema kwamba mengine yaliyochangia huko nyuma ni makubwa. Kwa mfano, Benki ya Maendeleo ya Kilimo, Tanzania Agricultural Development Bank, anasema wao wameipigania kwa miaka 15, ndio hapo ikaja ikaanzishwa miaka michache iliyopita kama minne. Lakini anasema ni moja ya issues ambazo alipokuwa yeye kwenye benki ya alikuwa mkurugenzi wa bodi ya Bank of Tanzania, ndipo alipoanza kuipigania Benki ya Maendeleo ya Kilimo. Sasa kuna mambo makubwa ameacha, na mimi nipende kusema yale ambayo hajamaliza tutayaendeleza, lakini yale ambayo yaliyofanya tutamkumbuka kwa hayo machache, lakini tumkumbuke kwa upendo, kutokuwa na hasira na kuhakikisha kwamba watu wote ni sawa.
Wetu Mzee Shamte. Mzee Shamte alikuwa ni nguzo kubwa sana katika taasisi yetu ya sekta binafsi. Ndio mwanzilishi wa taasisi ya sekta binafsi. Katika watu 35 ambao walisaini uanzishwaji wa taasisi ya sekta binafsi, mmoja wapo alikuwa Mzee Salum Shamte. Kwa hiyo tumepotelewa na mtu ambaye anaijua historia ya TPSF kuanzia siku ya kwanza inaanza mpaka sasa hivi, na amekuwa yuko kwenye bodi ya TPSF kama board member wa kawaida, baadaye akawa makamu wa mwenyekiti na baadaye alikuwa ni mwenyekiti mpaka kifo kilipomkuta. Kwa hiyo naweza nikasema kwa kifupi ni nguzo muhimu sana. Mimi nimemfahamu Mzee Shamte nilipoingia kwenye bodi ya TPSF akiwa kama alikuwa wakati huo ni mwenyekiti, makamu mwenyekiti. Kwa hiyo nimefanya naye kazi kwa mwaka mmoja akiwa makamu mwenyekiti na nimekuja kufanya naye kazi akiwa mwenyekiti na mimi nikiwa makamu wake. Nimejifunza mambo mengi sana kutoka kwa Mzee Shamte. Ni mtu ambaye alikuwa na upeo mkubwa sana katika masuala ya biashara, lakini pia na ushauri. Alikuwa ni kama baba mzazi ambaye kwa kweli alikuwa katika mambo magumu ambayo wakati mwingine tulikuwa tunatetereka, lakini Mzee Shamte alikuwa anasimama kwenye msimamo na anahakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Hilo ni jambo kubwa ambalo nimejifunza kwa Mzee Shamte, na alikuwa mchapakazi kwa kweli. Mkikubaliana mkutano ni saa 8, yeye saa 7:30 ameshafika. Mkikubaliana mkutano ni nusu saa, kweli nusu saa ikifika mkutano umeshamalizika.
Subscribe Mwananchi Digital.